Radio contact has been attempted but cannot be established. Instructions are to prepare for an attack by an unknown enemy.
Mafuvu ni jina la kikazi zaidi, lakini jina langu halisi ambalo liko kwenye birth certificate ni Adolf Mawazo. Najua wote mnajua, so kama vipi, kaa humo twende sawa ama ne. Mara nyingi age yangu imekuwa ni kitu ambacho kiko very confidential for the time being, lakini huko mbeleni tutakuja kujua tu age. DJ nimeanza siku nyingi kidogo, kama miaka 15 nyuma, miaka 15 hivi ama miaka 16 inacheza hapo. Ilianzia mbali, imeanzia kutoka kwenye upenzi zaidi wa mziki, kupenda mziki. And unajua challenge ambayo tuna face ni kwa sababu familia zetu ni familia ambazo yani tasnia ya sanaa haijapewa kipaumbele, kwa sababu mzazi anaamini kwamba wewe unaweza kuja kuwa daktari, unaweza kuja kuwa mwanasheria na vitu kama hivyo, lakini ukimwambia swala la bwana nataka kuwa DJ and stuff ni kitu kigumu sana. So imeanzia kwenye upenzi wa mziki and then baadaye nilipopata opportunity ya kuweza kuingia kujichanganya na washikaji na kuweza kugusagusa mashine, ikanisaidia kunitengeneza hivi leo nilivyo, lakini ni safari ndefu ya miaka 15 16 nyuma. Mahusiano, sina mke, lakini nina mahusiano ambayo yako very serious. Na mahusiano ambayo yako very serious na namheshimu sana mwenzangu. And tunaishi vizuri and she's very supportive, hata kama sio financially, wakati mwingine hata kwa mawazo and hata prayers, unaelewa, maombi anayokuombea every single day nafikiri anasaidia mimi kuweza kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo mahusiano, mimi niko kwenye mahusiano, a very serious relationship. Tunaishi pamoja, tunaishi pamoja na huko mbeleni tunaweza tukakamilisha taratibu zote. Challenge zipo sana, challenge zipo sana, especially kwa ladies, challenge zipo. I can't deny that. Lakini temptations, unajua vinini wanasema
Majaribu.
Yes, majaribu yanakuwa mengi, lakini so far tunamshukuru Mungu, tunajaribu kupambana nayo. Hatuwezi kukataa tuna madhaifu yetu ya kibinadamu, lakini tunajitahidi kupambana na kuhakikisha kwamba tusiwe tunarukaruka na vitu kama hivyo, lakini temptations zipo, I cannot deny that. Ni ngumu sana kiukweli, kwa sababu kuna wakati unaona kabisa mwili unahitaji kupumzika, yaani mwili wenyewe una react kwamba unahitaji kupumzika, lakini inakuwa ngumu sana kwa sababu unajikuta kwa mfano, ngoja nikwambie, Friday unaingia ofisini unafanya labda tena, afadhali hata sasa hivi kidogo inanipa nafasi kidogo at least ya mchana nikapata time nikaibia kupumzika, lakini Friday ilikuwa naingia ofisini mpaka usiku. Kama nitatoka one time, nitarudi, nitaingia Friday Night Live nitapiga. Nikitoka Friday Night Live naunganisha kuja hapa club kwangu Difference Hotel, na perform hapa, hamna kupumzika. Unatoka club, siwezi kurudi nyumbani kwa sababu inakuwa almost kwenye saa 10 inaenda saa 11. Natoka hapa club naenda straight ofisini. Asubuhi ninakuwa na kipindi Planet Bongo. Nikitoka Planet Bongo, kama nitakuwa na ratiba ya kazi nyingine Jumamosi, hiyo naweza nikatoka nikaenda kufanya kazi. Otherwise nikitoka hapo ndio natumiaga muda huo kidogo kuonana tena na watu, appointments. Nitamaliza hapo ndio nirudi nyumbani nipumzike kidogo. Nitoka nyumbani unaingia tena club usiku, una perform Jumamosi usiku, asubuhi unarudi unapumzika kidogo, unaamka una record, kwa sababu mimi na session zangu huwa na record, natengenezaga Sessions za DJ mix ambazo kuna watu nafanya nao kazi wanazihitaji zile. Kwa hiyo inabidi nihakikishe nimezirekodi kila wiki, ziko packed. Kwa hiyo unakuta ratiba imekubana sana, hamna hata muda ambao unaweza kusema utakaa hivi kidogo hata na family, muda unakuwa mdogo, yani familia yako unakaa nayo kidogo tu, unawasalimia vipi, wazima, kila kitu kiko sawa. Kutoka asubuhi umeacha matumizi, umefanya nini, mbio. Kitu ambacho kinanitofautisha mimi ni ubunifu wa jinsi gani naweza kufanya kazi zangu na especially ukizingatia sasa hivi nina element nimejaribu kuiongeza kwenye kazi yangu ambayo ndio kabisa completely inanifanya nakuwa kwenye sehemu nyingine kabisa tofauti. Mimi natumia microphone na hype session zangu. At the same time nakuwa nacheza mziki. Napokuwa na hype bado ukinisikia nafanya live shoutouts kwa watu kwenye radio au TV, huwa zile ni live shoutouts. Yani na mix mziki, at the same time nitakwenda kwenye social media, nitaangalia nani wako active, nitawapa shoutouts. Yo, shout out to my man, Gabriel, I see you man. Hizo shoutouts zote unazotoa hapo hapo kwenye kipindi muda huo unawapa shoutouts zao, and then unarudi tena kwenye kucheza muziki. Unajiuliza huyu mtu hivi vitu vyote anavifanya kwa wakati gani? Na sio recorded. Ingekuwa recorded ningesema hiki anakipaki anakifanya, na nafanya kila kitu pale pale live. It's crazy, inafanya unakuwa uko busy sana kwa sababu you need to ufikirie mziki wa kucheza, utafanyaje, uta scratch kidogo, uta hype, utaongelea nyimbo kwamba number one ya Diamond Platnumz featuring Davido, hivyo yani utaviongelea hizo vitu, kichwa kinabidi kiwe kiko muda wote kiko active. So I think that's the reason why nakuwa niko tofauti na other DJs. Lakini so far kila mtu ana play part yake, anajaribu kufanya kazi yake vizuri. Na mimi nilikuwa ni scratchaholic, nilikuwa napenda sana kuspin sana. Sasa unajua ukispin sana kuna watu unawaboa. Spin ndio, lakini ukispin sana unawaboa watu. So lazima ujaribu ku balance. And it's really hard, ni ngumu kwa sababu mtu anayejifunza, mfano mtu especially mtu anayejifunza kuspin anakuwa na hamu sana, yani muda wote anataka kukuna. Matokeo yake anajikuta kile kitu anakioverdo. Akikioverdo mwingine anachoka, anakereka, anatoka. Wasi give up. Game ina challenge. Ni kama unavyomwona artist ambaye analalamika leo bana, da, nimekwenda kwa producer amenizingua, labda nimeshindwa kurekodi leo kwa sababu ameingia msanii mkubwa studio, ama kwa sababu sina kitu. Challenge unazokutana nazo artist, na wewe DJ utakutana nazo. Utakwenda sehemu unataka ku DJ, kuna mtu atakufanyia fitina, no man, huwezi kufanya kazi hapa, kiwango chako kidogo. Ama mwingine atakudiscourage tu, nini unataka kufanya DJ bwana, hii ni kitu ambacho hakilipi bwana, come on man, do something else, unajua. Kwa hiyo mimi naamini ukifuata talent yako vizuri, ukawa na mipango mizuri, strategy nzuri, talent yako kama ni DJ itakufikisha mbali siku moja, hata kama sio leo, lakini you need to be patient. Lazima uwe mvumilivu na ukubali kwamba napitia hivi vitu kwa sababu nataka kuwa mtu fulani kesho.